Mansuri pale. Mansuri, give me 4 Peter Stuyvesant. Abdul, who going to pay? Nikamwambia, I am going to pay you. Abdul, I joke you, my brother. I know you every day you must pay it. Nikamwambia, give to me. Give me one light matchbox. Akanipa na kibiriti.
Kiberiti.
Nikamwambia, okay. Abdul, where are you going? Ananiuliza sasa yule jamaa, where are you going? Nikamwambia, Mr. Mansuri, you see that tree? I'm sitting there. Akaniambia, okay Abdul, it's very good if you sitting there, man. Of course you get big view. Yani unapata uoni mzuri ukiwa umekaa pale.
Nzuri.
Sasa yule Mansuri yule, wakati nataka kuondoka, ananiambia, Abdul, I remind again today also.
Ah,
I want you open eyes and see. Ananiambia nakutaka wewe ufungue macho na uone, usikae ukasinzia kule.
macho
Awakaladi sio watu wazuri.
sio tazuri.
Atakapokupiga risasi wewe, akaita mtaani kwao anaonekana shujaa.
Shujaa wanampandisha cheo.
Ndio yule Mansuri ananiambia yule. Sasa mi nataka ukikaa hapa hii petrol station ufungue macho uone, usikae tu kipumbavu pumbavu.
Pumbavu.
Sasa hiyo mara ya pili ujue, kisha niambia mara ya kwanza, akanambia come you see Abdul. Nikaingia kule kwenye hoteli yake, akanambia pia come inside, katika ile reception yake ile anaofanya biashara ile.
Meza.
Akanifungulia kilango nikaingia. Kuna viti viwili, cha kwake na kiti chingine labda cha mgeni.
Mgeni.
Basi mimi nikakaa pale kwenye kiti cha mgeni. Mwanasefu akanitolea pampu gani ile, inaingia risasi hizi tatu, kada unalodi kada, unachukua nyingine kada, unachukua nyingine kada, tatu kaka, imeshakaa.
Tatu.
Anaambia Abdul, any day I'm a Muslim. I'm Muslim.
Muslim.
When the day they're going to do wrong things and you will be here, I never agree and I never surrender. If I see they shoot you, my brother, I will shoot you with them. Anaambia kama nikiwaona wanakupiga risasi, basi mimi nitapigana nao risasi hawa.
Na
Pale akanijoki, Abdul, I can give you this to go to sitting there on the tree. Nikamwambia, nipe nikakae nayo. Akaniambia, no, no, Abdul, I can't give you this. This is belong to me. Everything is belong to me. Nikamwambia, okay, Mr. I forget his name. Mr.
Mr.
Mansuri.
Mansuri.
Nikamwambia, okay, Mr. Mansuri, but I'm sitting there. Akaniambia, okay, you can go to sitting there, but open your eyes. Everything's passed on your eyes, you must see and to know what is going on. Yani lazima ujue kinachoendelea hapa, hata kama umekaa kule, hapa kinachoendelea lazima ujue.
Ujue
Kumbuka kama siku ile yule jamaa alikuwa hapa, alafu akawa anataka kuchukua hela kwa lazima, wewe ukampiga risasi. Unakumbuka? Anambia, I remember it, Mr. Mansuri. Anambia, be careful of that. Alafu jingine ninalokuambia, yule jamaa ni ile siku ya Jumatatu hivyo anaongea na mimi hapo, kaongea na mimi muda mrefu Manisefu, anaambia yule jamaa hawezi kusahau kwa utamaduni wa South Africa, yaani kusahau yule lazima akupige wewe risasi,
maisha ndo kusahau kwake
yaani itakuwa ndo kalipiza, ndo atakuwa anasikia raha.
kalipiza kisasi
Lakini siku zote anapokuja hapa bado hajasikia raha. That's why I telling you, you must open eyes and see. Kwa nini? Ndio maana nakwambia fungua macho na uone.
na uone ndio
Nikamwambia Mr. Mansur, shukran for advice, shukran, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala mursalin. Anaambia Abdul, salamu alaikum. Mimi nateremka tena narudi maskani yangu.
kwenye kijiwe chako pale.
Sasa huku nimenunua sigara, narudi kwenye kijiwe changu, ujue tokea asubuhi sijavuta.
Mm.
Tokea yani jana nimevuta nikakaa ndani bila kuvuta.
Kuvuta na asubuhi.
Asubuhi Mr. Lee kanichukua, tumekuja kule bila kuvuta.
Mm.
Nilikuwa na kidosho changu kimebakia humu kama kijirobo gramu kwenye socks, nikakitoa kile kirobo gramu, nimekaa kule kule machimbo, nikaenda zangu machimbo, nimechomeka kigae, nikatoa kile kigae,
Mm. Kwenye socks. Eh. Mm. Mm.
nikatafuta vijikaratasi, nikapiga moto, nikakikaza moto kile kigae mpaka kikawa cha moto, ndo nikachukua unga nikamwaga, nikatoa kadi simu yangu ile ya Telecom, nikasaga ule unga.
Moto. Mm. Ah.
Namaliza kuusaga, nakumbuka sina rizla.
Mm.
Leo sina rizla, nitafanyaje unga? Unga huu nikiusnifu si utanipeleka mbio kama siku ile nilokuwa natinga mpaka natinga.
Mm.
Lakini nikasema unga kidogo, alafu sina mwingine.
Sina mwingine.
Nikachukua karatasi ya sigara ile ya ndani ile kama ya silver ile, nikaikata na kiwembe nikaitengeneza nyembamba.
Ah. Silver ya zile.
Alafu mfukoni nilikuwa na randi 50.
Mm.
Ile randi 50 nikaikunja ikawa nene nene, nikatumbukiza kwenye pua, nikaweka kile kimstari, alhamdulillah kikaenda.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Manisefu vitu vingine vya ajabu kwenye dunia.
Eh?
Nikatengeneza kimstari mwingine, nikapeleka pua nyingine, alhamdulillah rabbil alamin. Sio na kuficha, naongea hivyo hivyo, yani namshukuru Mungu yani kwa ile nitakuwa niko free yani nitakuwa nina nguvu lakini nisipofanya vile nitanyong'onyea manisefu.
Mm. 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 Na nguvu. Mm.
Sasa vile nikipiga ile sniffing, namshukuru Mwenyezi Mungu hata kama nafanya baya, lakini namshukuru si ndo ananipa nguvu ya kufanya vile na kufikiria vile.
Mm. Mm. Mwenyezi Mungu. Mm. Mm.
Basi nikapeleka ile, nikatulia pale, nikawasha sigara yangu, nikavuta sigara yangu vizuri. Enda sasa toka ile saa 7 naenda saa 8 8 saa 9 hivi.
Mm.
Mara namuona Mr. Lee huyu anaingia, manake aliondoka.
Mm.
Mara namuona huyu anaingia na gari yake BMW.
Mm.
Hajaingia ofisini kwake, mimi nishafika pale kwenye gari pale.
Mm.
Namfungulia mlango. Anauliza, Abdul, why today you are so fast? Before me I open the door, you already opened my door of my car. Why today you are so fast? I never see this long time. Ananiambia mimi sijaona vitu kama hivi yani. Mi kabla sijafungua wewe ushafungua mlango.
Mm.
Sasa hii ndo nini Abdul? Nikamwambia Mr. Lee, you know what? You are my uncle, you're not my boss. So I must looking after you. Abdul, you must looking after me. Nikamwambia yeah. Of course you are my uncle, you're not my boss. So my uncle must be care with my uncle. Anambia Abdul, alhamdulillah rabbil alamin. Ashukuru Mungu eti. Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani kama sasa hivi tungesema kwa mtindo wa sasa hivi wewe ni chawa Mr. Lee.
Yeah, ndio ilivyokuwa.
Eh.
Ndio maana anaambiaje alhamdulillah Abdul. Yaani anashukuru Mungu kwa vile nilivyokuwa karibu naye.
Mm. Karibu naye.
Kumbe hajui pale mimi nishapona. Sasa pale nina stimu, yani sitakiwi kukaa chini.
Mm. Chini utatinga.
Nikikaa chini nitatinga, ndio maana nazunguka, yani nisitinge.
Mm. Na rani rani. Mm.
Anambia Abdul, I don't know what I'm going to tell you my brothers. What you need. Ndio hiyo siku moja ya kwanza kwenye maisha yangu namtumia bi mkubwa wangu hela yule Mr.
Mm. Mm. So siku moja siku ya pili, maana siku ulimrushia hela na alikupa hela randi ngapi siku zile ukamrushia.
Ndo nakwambia hiyo ndio siku nadhani ya pili, lakini sikumbuki. Hiyo ndio siku, yani mimi nahesabu kama moja.
Mm.
Maanake aliponiuliza Abdul, what I can do to you? Nikamwambia Mr. Lee, since I come in South Africa, I never sent to my mother any money.
Akaniambia, you got your telephone number? Nikamwambia yeah. Nikampa ile namba ya simu. Nilipompa namba ya simu akapiga simu, bi mkubwa akapokea simu.
Mm.
Akapokea simu, yeye Mr. Lee aliongea mwanzo mwisho, kaongea yeye tu
Yeye. Eh. Naongea na mama yani.
yeye tu. Bi mkubwa wangu Kiingereza sio kwa sana lakini ule muda wote namsikia anaongea yeye tu Kiingereza.
Mm. Soko sana. Mm.
Mwisho wake anamwambia, you can go DHL, I will send something to you. Basi akakata simu, ananiambia, Abdul, I'm speaking with your mothers. I think tomorrow I'm going to send $200 to her.
Mm. Mm.
Nikamwambia, inshallah Mr. Lee, you can send it to her. Ananiambia, Abdul, I never lie to you. I'm a Muslim. I don't lie.
Mm.
If I lying you poor man like you, there is other people they can could come and to lie to me, even to steal on me.
Mm.
Anaambia kuna watu wanaweza wakaja wakanidanganya mimi na hata kuniibia.
Uniibie. Mm.
Sasa mimi sikudanganyi wala siongei uongo.
Mm. Mm.
Kesho mimi nitamtumia mama yako hela.
Mama.
Kweli ile siku ile pale tukaondoka petrol station tukarudi zetu nyumbani.
Mm.
Nimekaa nyumbani kule na nafanya mambo yangu sageto na korofi, nakaanga viazi vya chipsi.
Mm.
Nasikia anagonga Mr. Lee, kaka kaka, Abdul, yeah, I'm already sending, you can see this. Ananionyesha
Message.
nini slip ya DHL.
Slip ile. Eh.
You see this is slip from DHL, I send this $200. Nikamwambia Mr. Lee, mashallah, my boss. No, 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 I'm not your boss.
My uncle brother.
You are my uncle. I'm not a boss. Boss Allah subhanahu wa ta'ala is on the heaven. Me, Mr. Lee, I got this rubbish you say me my boss. Allah, I got everything. Me, I'm not a boss, Abdul. If you want me to go wrong with you, calling again me, I'm a boss. You're going to see who I am. No, no, no. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mshavuruga.
Yani nikimuita mtu bosi tunayavuruga hivi.
Anavuruga.
Inakuwaje hivi? Basi pale nikakaa kimya. Vile nilivyokaa kimya, mara mwenye kenda ndani kwake huko kaoga, sijui kafanya nini, katoka, nikuta mimi nimekaa kwenye jiwe kimya.
Kimya umechili yani.
Nafikiria huyu mtu aina gani? Nikimuita bosi hataki, nikimuita hivi haelewi.
Haelewi.
Basi nimekaa kimya, Manisefu ulikuwa nimenyong'onyea pale chini. Katika ingia ndani kavaa pajama zake nyeupe, si wajua Wahindi kavaa pajama yake nyeupe, kavaa na kide cha juu kile cha pajama cheupe na kafunga vifungo.
Mahindi eh. Mm. Mm.
Anatoka pale nje. Mimi sana mimi nilishaingia ndani nikavuta.
Mm.
Sasa vile nilivyovuta yale maneno yote yamekuja kwenye kichwa, nimekaa kimya.
Kichwani. Anawaza.
Machozi yananitoka Babu Sefu.
Mm.
Naona huyu ndugu yangu gani huyu?
Mm.
Kila anachomwambia anakikataa.
Mm.
Alafu anafyetua, au sio bwana? Alafu anaongea tena maneno mengine yakikaa ukali da.
Mm.
Au kutokana mimi mtu mweusi au vipi? Nimekaa kimya. Hata kumbe yeye kule ndani kisha tembea tembea, alafu kuna chumbani kwake sasa kwenye anakolala kama vile. Nikafungua dirisha na mimi nimekaa kwa kule kimya, naangalia chini da.
Mm.
Nasema mimi hapa mimi kweli na ndugu zangu au mimi mfungwa? Najiuliza. Kumbe vile nilivyokuwa nimekaa mimi Manisefu yeye ananiona, nilivyokaa nimechili pale kimya, nafikiria.
Ah, anakuona
Machozi yanatoka kweli Manisefu, yadondoka ta. Yaani vile kila ninavyofikiria ndo uchungu na unazidi, kila ninavyofikiria, yani ile duku duku ndo linazidi kutokana na vile ninavyofikiria.
unazidi. Unakuwa kama una dukuduku hivi unavyofikiria na feeling yani.
Kada. Inakuwaje mtoto kama huyu ati anaambia mimi hivi na hivi? Nikasema mwache.
Mtoto mmoja mpaka leo, mpaka nasema mwaka jana.
Mm.
Nikasema mwache Manisefu huyu. Poa, taonana.
Mr. Lee utaona Mr. Lee yani.
Mimi ndo zangu kulala.
Mm.
Nikasema nikaona poa, nitaonana kesho.
Kesho.
Mimi nikaenda zangu nikalala ndani. Asubuhi tu
Akili zote zinakupeka za unga lakini hizo. Yaani ndio maana mpaka Mr. Lee.
Manisefu unga hakuna, ndo nakwambia wadau wetu wanavyokuambia Amani Kadjole anaufagilia unga. Mimi sifagilii unga Manisefu, lakini siwezi nikaongea kitu bila kuutaja, kwa sababu ilikuwa ni kitu kimoja katika maisha yangu ambayo kilikuwa kinanifanya nakosea, alafu nakitumia
Mm. Ambacho imekurudisha nyuma sana katika.
alafu eti nakitumia.
Mm.
Na ukiniambia wewe Manisefu sikuelewi, ujue ukinizungumzisha sana bwana wewe Mani Kadjole achana na unga bwana hivi na hivi, ikizidi siku mbili ujue na hama urafiki na wewe siutaki tena.
Mm. Da. Yaani na bonge la adui na adui yani.
Bwana anambia mimi niache unga huo.
Mm.
Niache unga kwa namna gani?
Huyu vipi huyu?
Mbona yeye amwache mkewe?
Mm.
Naambia mimi niache unga. Kumbe vitu tofauti sio, lakini mimi na challenge kwa njia hii.
Njia nyingine.
Umeona?
Mm. Kwa ukamfikiria Mr. Lee ukaona poa potelea mbali kesho.
Kafikiria amesema kesho tutaonana, Mr.
Tuonana.
Lee tutaonana kesho.
Mm.
Basi sikumjibu mabaya wala nini.
Mm.
Manisefu hicho namshukuru Mungu. Mimi Manisefu una uwezo mkubwa sana wa kuvumilia. Uwezo ukanitukana ukaongea maneno yote, lakini vile nikifikiria huyu Manisefu kaongea hivi, ni kitu gani nilichomfanyia?
Mm.
Hakuna. Basi mimi jua hainiumi. Unaona, labda niwe kuna kitu nimekufanyia alafu wewe pale ndo unapandwa ile pressure ya hasira nini, mimi ujue ndo itaniuma.
Eh. Na hasira pressure ya kupeni kidogo. Da, nimemkosea pale.
Hapo itaniuma, lakini mimi sija kufanyia kitu.
Mr. Lee nimemkosea pale.
Nikaona poa.
Maalim Seif sio?
Nikaona da, basi nikaenda zangu ndani kupumzika ile.
Mm.
Nikapumzika ndani. Siku ile sasa nilikuwa nimenunua mikate yangu, tengeneza chai usiku nikanywa.
Mm.
Alfajiri ananigongea, yaani kama kawaida yake, rutini ya kila siku, alfajiri ananigongea, kaka Abdu, Ambia salamu alaykum.
Mm.
Alaykum salam. Hiyo salamu alaykum yake lazima itie dirishani.
Mm.
Akiita salamu alaykum dirishani, ukiitikia tukishafika mlangoni anagonga kusudi, ko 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 ko.
Mlangoni. Ili uamke vizuri yani.
Nikamwambia Mr. Lee, I'm already hear you.
Mm.
Don't tell me you hear. If you hear me, you come out. Yaani mimi usiniambie kwamba umenisikia. Kama umenisikia njoo nje.
Mm. Mm.
Naambia okay, I'm coming out.
Mm.
Basi ile alfajiri kagonga ko, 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 ko. Nikamuuliza, who are you? Mr. Lee. Nikamwambia okay, I'm coming sir. Basi vile nilivyosema sir tu, mambo imeniponzea.
Ndio kumuitikia sawa tu. Mm.
Imeniponzea Manisefu.
Mm.
Who is the sir? I'm not a sir. Sir is Allah subhanahu wa ta'ala is on heaven. Yaani mimi sio bwana mkubwa, manake saa inajia maana ya bwana mkubwa.
Mm. Wa mkubwa
Ndio ambia mimi sio bwana mkubwa, bwana mkubwa yuko mbinguni wewe. Mimi bwana mkubwa wapi?
uelewi
Abdul, why you don't understand everything I told you one things? Yaani kwa nini uelewi kila siku mimi nakwambia kitu hichi kimoja alafu wewe uelewi Abdul?
kimoja.